Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutakuwa tuna somo muhimu kabisa katika mambo yetu na mwendelezo wa darasa za kiroho. Leo tutaelezea kuhusiana na kitu kinaitwa aura. Aura au aura katika kwa tafsiri ya kawaida, ukiangalia katika lugha ya Kiarabu aura maana yake uchi. Lakini ukija katika lugha ya kiroho ukisema aura ni uwanja wa nishati, tafsiri yake ni uwanja wa nishati ambao unazunguka mwili wa binadamu. Uwanja huu huwa na tabaka mbalimbali na kila tabaka moja huwa linawakilisha kiwango tofauti cha nishati ambayo pia huhusiana na vipengele tofauti vya hali ya mtu binadamu kimwili, kiakili na kihisia. Ambapo hii aura, kila mtu anakuwa na aura kwenye paji la uso, kwenye mwili wake, na ukijua kuitumia aura yako vizuri, basi utaweza kuusoma mwili. Utausoma mwili wako, utajua kwamba mwili wangu kimeingia kitu kigeni. Hata ikiingia malaria, kabla ya kwenda daktari kusema, wewe utajua. Kabla hata wewe umpata saizi virusi vya ukimwi utajua. Lakini pia kiakili utajua akili yangu inadumaa, akili yangu inalemaa, pana kitu kimeingia. Lakini pia kihisia utakuwa unaweza kujua wewe una hisia gani kwa watu wengine, lakini pia utaweza kujua watu wana hisia gani kuhusiana na mwili wako. Yaani utahisi mtu kama kakufurahia, utaelewa ikiwa aura yako inafanya kazi. Na kama tunavyoona aura ina jumla ya rangi, ina rangi 6 mpaka 7. Aura ina rangi 6 mpaka 7. Na kila rangi inakuwa inaashiria maana yake. Ndio maana kuna ukifahamu aura, kuna wakati utaona rangi fulani utajua, oh, rangi hii inaashiria hivi, rangi hii inaashiria mahaba, kumbe pana mapenzi hapa. Rangi hii inaashiria ugonjwa, inaashiria kifo, mauti, utakuweza kuelewa. Mfano rangi nyekundu huashiria nishati, nguvu, lakini pia shauku juu ya kitu fulani ama jambo fulani. Lakini pia panakuwa na rangi ya orange ama chungwa. Rangi hii huashiria ubunifu, hisia na furaha. Ubunifu, hisia na furaha. Lakini panakuwa pana rangi ya njano. Rangi ya njano humaanisha akili, hekima na kujiamini. Panakuwa pana rangi ya kijani. Rangi ya kijani huashiria uponyaji, usawa, maelewano, jadi, mila na asili. Panakuwa pana rangi pia ya blue. Rangi ya blue inaashiria mawasiliano, ukweli na utulivu, mapenzi, furaha na kuenjoy. Lakini pia pana rangi ya zambarau. Rangi hii imebeba ufahamu wa kiroho, muunganiko wa kimungu, kwamba ukiona rangi ya zambarau hapo Mungu yupo, hapo pako sawa, hapo rohani wako wanasema exactly panafaa. Kwa hiyo katika mambo ya kiroho au katika elimu za kiroho, aura inaaminika kuwa ama ni kielelezo cha hali yetu ya ndani, namna vipi tunajisikia. Inaweza kuonyesha hisia zetu, mawazo yetu, afya yetu ya mwili na hata ukuaji wa kiroho. Watu wengi katika ulamaa wa kitiba wanatuambia kwamba kwa kuona na kutafsiri aura tunaweza kupata ufahamu wa kina wa sisi wenyewe na sisi wengine, kwa kutafsiri aura na vile kuziona, kuzijua. Aura pia imebeba jukumu katika uponyaji. Wataalamu, mfano wa sisi wataalamu wa uponyaji wa nishati hutumia mbinu mbalimbali kusafisha na kusawazisha aura. Pana mwingine aura yake imechafuka, hivyo haoni mbele, yani hana anachoona yeye. Lakini pia lingine pia ambalo pia ni muhimu sana pia kuweza kulifahamu, ijapokuwa ukiangalia kwamba wanasayansi wao hawaamini kuhusu aura, lakini kitu ambacho kipo na katika wasomi wa tiba na watafiti wamekithibitisha, ama kipo tutakiona tukithibitisha. Lakini pia nini ufanye ili kuiona aura yako? Kwa sababu huwezi ukaiona aura Kama ukuzoea haya mambo, hujui kinachoendelea, lazima ufundishwe nini cha kufanya. Lakini pia anza kufanya mazoezi, mfano kusimama kwenye ukuta mweupe na kuangalia kwenye ukuta mweupe kwa muda mrefu, utaona baadhi ya rangi. Lakini pia kujiangalia kwenye kioo kwa muda mrefu, ukaangalia kwenye paji la uso, utaona rangi. Rangi utakayoiona utatafsiri kwamba oh, mimi rangi fulani, aura yangu labda ya mapenzi ipo juu, aura yangu labda ya nini iko chini. Utaweza kufahamu zaidi. Hizi ni elimu na afdhali ya mambo, yani afdhal ya mambo ni kusoma na kuelewa, lakini pia kuwauliza wajuzi.